Ni Front Page Recap, sauti ya Mtanzania. Gazeti Tanzania Leo limeandika Samia kutoa somo bwawa la Nyerere, zaidi ukurasa wa 3. Matumizi NeST ya okoa 27.64 bilioni, Simba asema. WB kushusha neema Tanzania utekelezaji wa dira 2050. RC Kunenge asema bwawa la JNHPP kuongeza uhakika wa umeme. Polisi wasema tutachukua hatua boda wanaochoma moto magari baada ya ajali, na ongezeko ushuru wa sigara kusaidia bima ya afya kwa wote. Gazeti Uhuru Vijijini limeandika CCM yataka viongozi wasioyumba, asema Wasira. Habari zaidi ukurasa wa pili, na kuna habari picha yenye kichwa cha habari salamu, ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayeshughulikia ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini, Ndiame Diop, Ikulu jijini Dar es Salaam. NeST yadhibiti udanganyifu tenda za serikali. Dr. Nchimbi ampa nasaha Balozi Mkeremi, na MUHAS yagundua tiba asili kutibu tezi dume. Halotel Tanzania hawana kazi mbovu. Ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu yao ya nyota 148 nyota 66 reli utapata GB moja unayoweza kuitumia ndani ya siku 10, lakini ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Lakini pia wamekuja na mpango mzima, mpango pesa, ambapo unaweza kupata nafasi ya ushindi ukishiriki kwa kutuma neno pata kwenda 15576. Kuna washindi wa hadi shilingi milioni 2 kila mwezi kupitia mpango pesa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika Samia asema uwekezaji SGR ukuze uchumi, aeleza fursa Tanzania iwe lango la biashara, aishukuru WB. Zaidi ukurasa wa 7. Mpango kukabili El Nino hadharani, ukurasa wa pili. Samia atoa pole ajali iliyoua watu 6 Tanga. Mwanafunzi abuni kifaa tiba watoto waliozaliwa na manjano. Wapinzani wasifu ujasiri wa serikali, ipo ukurasa wa 3. Mahojiano maalum na balozi wa Tanzania nchini Msumbiji aeleza umuhimu wa Msumbiji mauzo ya nje. CCM yasema tume ya maridhiano ishirikiane na makundi yote, na mama mtoto kuvalishwa bangili za utambuzi wodini. Gazeti Sauti Yetu limeandika Bundi aendelea kuing'ang'ania Chadema, habari kamili ukurasa wa 4. Tanzania Benki ya Dunia kushirikiana miradi ya kimkakati. Dr. Akwilapo asema taasisi, viongozi na wananchi zingatieni sheria ya ardhi, na NCAA yapitisha 33 watakaojiunga na vyuo vya kati. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika siku ya uamuzi kesi ya Lissu, zaidi ukurasa wa 4. Abiria waja na mpya Magufuli, sukari chumvi zinavyobeba hatma yako ni katika ukurasa wa 14. Mo Dewji kuwekeza shilingi 661 bilioni Msumbiji. Bwawa la Nyerere na sura mpya ya ujenzi wa uchumi wa Tanzania ni katika ukurasa wa pili. Maboresho ya mifumo NMB kuongeza tija, na usugu wa dawa kwa wagonjwa wa Helicobacter pylori. Gazeti bora Mwanahabari limeandika Benki ya Dunia yaahidi makubwa Tanzania, soma ukurasa wa 3. Wasira asisitiza msimamo haki CCM, serikali kuendelea kuboresha uandaaji mipango na bajeti, na waziri Akwilapo afanya ziara maeneo yenye migogoro ya ardhi Tanga kupata undani wa migogoro hiyo. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sandal Za aina tofauti, skuna, vibajaji, chachacha, njumu pamoja na yeboyebo, zote zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni mteremko kabisa. Namba zao za simu ni 0685 15 83 86. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika bwawa la Nyerere lilivyo fursa mpya ya ajira na uchumi. Zaidi ukurasa wa pili. Mwamposa abadili mfumo maisha ya Kawe, ng'ombe waibwa wachinjwa, wamiliki waachiwa ngozi. Zaidi ukurasa wa tatu. Wazee wasema Heche amwombe radhi Wasira awajibu, ni katika ukurasa wa pili. Hatimaye kesi ya Lissu mikononi mwa majaji leo. Vigogo halmashauri watimuliwa bungeni kisa kudharau hoja za CAG, na Wasira avunja ukimya wanaosaka uraisi 2030. Malkia Company wana rangi kabambe kabisa ambazo zinaweza kupendezesha nyumba yako kwa 100% ndani na nje. Wana rangi kama vile silk, emulsion, coral na nyinginezo, na wanatuma popote pale ulipo. Wapigie simu kupitia namba zao 0657 16 33 70. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti limeandika A to Z sakata la Mwenda Yanga. Zaidi ukurasa wa pili. Moto wa Libasse washtua Simba huku Mo akiibukia Msumbiji. Zaidi ni katika ukurasa wa saba. Arsenal inaanza mbio za Premier usiku. La Liga leo Ijumaa ni Real Betis dhidi ya Real Sociedad saa 4 kamili usiku, na mitego ya Jux huko Nigeria. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.